Nambale katika kaunti ya Busia. Baadhi ya wanaume wamebaki na lalama na lawama, wakishtumu viongozi wao kwa kuwadanganya kuwa wangewaletea wanawake wa kuoa. Basi siku hiyo ilipofika, yaani siku 4 zilizopita, wengi wao walijikwatua wakakwenda kujua hali yao ya HIV, namna ilivyokuwa mojawapo ya masharti. Kisha wakaenda kupiga foleni katika afisi za DC wa Nambale tayari kupokea ahadi walioahidiwa.
Sasa mimi hii asubuhi nikavaa nguo zangu za sport, sikutaka kuvaa suti kwa sababu nikivaa hizi masuti watajua niko na mwanamke. Nikavaa viatu za sport, track ya sport na cape ya sport. Nikarauka saa 12 kwa sababu nitaka nikuwa kwanza.
Nilikuja hapa saa 2 za asubuhi, nikapata wanaume wamejaa, wanatafuta wakina mama wa kuwalinda. Na mimi nikaamua kwamba lazima mimi pia nitakaa tu.
Nilitoka hapa nikaenda nikaomba Lucas pale shuti ya shilingi 500 nikakomboa. Wakati tulifika pale kwa DC tulikaa, njaa ilituuma, tulihangaika lakini hatukuona wanawake.
Kumbuka, kando na kupewa bibi, pia wangepewa shilingi 10,000 na mahindi gunia moja. Hey, ni kapera yupi asiyeweza kufurahia habari hizi?
Sasa mimi nilisikia mbaya sana kama mimi mumama. Wakamba watoke mbali wanakuja kutunyang'anya mabwana, ni kama hatuna sura.
Wakiwa kwa foleni, kila mmoja wao alikuwa macho na makini na kila aliyepita na kilichopita.
Mpaka saa 8. Kufika saa 8 kumbe lori ilikuwa inasafirisha vitu kupeleka Kampala, ikakuja ikasimama hapo kidogo. Tukachomoka mbio tukaenda kwa line ati sasa wanawake ndio wamefika. Kumbe dereva anauliza ati nini mbaya hapa.
Wakangoja, wakangoja na wakangoja, lakini wapi? Matumaini yao yakatumbukia nyongo. Walipoulizwa sababu ya kufanya hivyo, walidai eti wasichana wa Busia hawana maadili.
Lakini wako very expensive. Kuita tu msichana peke yake jina, eti kuja hapa nataka niongee na wewe, shilingi 500. Kutembea naye kwa barabara 1000. Sasa ukifika naye kwa nyumba atakuomba 10,000.
Wanawake wa Busia, yanayosemwa ni ya kweli?
Sasa hao wote, in fact wanaume wote wenye walikuja hapa, the idlers and losers.
Sufuria ugali anaitoboa shimo, ili hali hata ukiweka maji haiwezi pita ile shimo.
Kunao waliojawa na kujiwa na hofu ya kuwapoteza wawapendao.
Kwa maana ukiniangalia venye niko, nimekuwa mtumba. Sasa unajua mwanamume anaweza kukimbia wakati wote. Sasa nilikuwa na uoga, hata sikujua hiyo siku itaisha.
Hebu mnione tu vile nimeng'ara kuanzia juu mpaka chini, lakini hakuna mwanaume hapa atanitongoza, maana yake wako na zile tabia mbaya mbaya.
Viongozi wa Nambale walidinda kutoa hisia zao. Hata hivyo, yote tisa la kumi ni kuwa kilichoonekana kama hatua ya kuwafaa makapera wa Nambale kiligeuka na kuwa nipe nikupe baina ya pande hizo mbili. Victor Uwetende, Citizen Nipashe.